Bwana mtazamaji wa Gubiko TV, leo katika Gubiko Sports tupo na mtaalamu wa mpira, fundi huyu kabisa. Yeye ni kocha, nafikiri mwenyewe atapata wasaa wa kujieleza vizuri. Ni kocha, ni mwalimu, lakini pia ni mchambuzi wa mpira. Sasa kama taifa tuna jambo zito sana, tunafahamu tension ambayo inakuwepo kwenye mpira huu wa derby ya Kariakoo ambapo wanaenda kukutana watani wa jadi Simba na Yanga. Nikasema nimkaribishe kocha lakini pia mchambuzi wa mpira atupitishe kidogo kwenye machache kwa taaluma yake, uzoefu wake, yeye mwenzetu anaonaje kwenye hili, kwa sababu kila upande unajinasibu kuwa na kikosi bora na kadhalika. Yeye kwa sababu kwenye taaluma yake hii atatuambia. Coach, karibu sana bwana Gubiko TV.
Asante sana.
Ehe.
Nikushukuru ndugu yangu kwa kunipa nafasi hii.
Ndio.
Lakini kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Mwalimu Peter Salvatore, ni mwalimu mwenye CAF Diploma D, lakini pia niko kwenye kituo cha, kwa sasa niko kwenye kituo cha Bravo Sports Academy.
Unaonaje hii derby ya Kariakoo ambayo inaenda kuchezwa mwezi huu wa Oktoba? Wewe kete yako unaipeleka wapi? Ukitazama, ukichambua vikosi kiufundi kabisa, unaona wapi kuna uzito ambao unaweza ukaleta impact kubwa? Karibu.
Kwa upande wangu game ya Simba na Yanga ya kesho, kwa tathmini ya haraka haraka kitaalamu, sasa ukiachana na ile wanasema sijui derby haina mwenyewe sijui, kitaalamu mimi ninavyoiona game iko 50-50, kwamba ukiangalia kwa upande wa 50% nawapa upande wa Yanga, kwa sababu Yanga nimechukua sehemu mbili. Kwanza quality ya squad walionayo, yani uwezo wa squad uliopo Yanga na pia ule upana wa kikosi.
Sawa sawa.
Kwa mfano Yanga anaweza akatoka mchezaji mmoja akaja mwingine,
Tofauti yoyote.
usione tofauti yoyote. Hiyo naweza nikawapa
Bwana mmoja alisema kwamba anayetoka Nchale anaingia Nchale.
Kwa sasa anaweza akaanza labda Chama akatoka akaingia Pacome, yani wewe mpinzani unaona afadhali aliyekuwa ametoka tena.
Ndio.
Kwa hiyo ana upana wa kikosi lakini pia na quality.
Sawa sawa.
Lakini upande wa Simba wenyewe nimewapa asilimia hizo 50 kutokana na timu yao kuwa kwanza, pointi ya kwanza kuwa na vijana wengi. Lakini pointi ya pili ni kuwa na wachezaji wengi ambao wanataka kutengeneza jina. Yaani ni wachezaji ambao wanataka kutengeneza wasikike kwa watu. Yaani watu bado wana kiu.
Wana kiu ya kufanya
Kwa hiyo naiona game imekaa ki 50-50 hivyo kwa hiyo mbili. Siwezi nikasema Simba kwenye quality na upana wa squad hawezi wakafanana na Yanga.
na Yanga.
Lakini wenyewe wana timu ambayo bado wana imani nayo, lakini naamini kwa wachezaji walionao, umri uliopo wa wachezaji wa Simba, wanaitengeneza hii game kwa 50 kwa 50.
Lakini wewe kama mwalimu unaona timu ya Simba ikiwa imeimarika ikicheza kama timu, kwa maana ya ule muunganiko ambao watu wengi wanauzungumza mara kadhaa. Kumbuke mechi yake ya hivi karibuni ametoka kusuluhu na Coast, na watu wameongea maneno mengi sana, ikiwemo kuonekana kwamba timu bado haina muunganiko. Hili la muunganiko limekaaje? Wewe kwako unalionaje?
Muunganiko nadhani bado kwa kitaalamu ukiangalia tu mpira unavyochezwa, muunganiko bado. Naweza nikasema kwa mfano Simba, tukirejea Simba ya misimu mitatu minne ya nyuma, ilikuwa mchezaji hata akisajiliwa dirisha dogo akienda pale moja kwa moja anaonekana, kwa sababu tayari timu ilikuwa ina muunganiko. Hata yule makosa ya mchezaji mmoja mmoja ni ngumu sana kuyaona, ndio kitu ambacho anacho Yanga sasa hivi.
Ina muunganiko ndio.
Yanga wanaweza kumnyanyua mtu yeyote kutoka benchi akaingia na akaingia kwenye mfumo, kwa sababu tayari timu ina muunganiko. Lakini Simba bado performance ni ya mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana nimesema 50% nawapa, kwa sababu watakuwa na, kuna mchezaji mmoja mmoja ana kiu ya kusikika, yani bado anataka atengeneze jina. Kwa hiyo lakini timu muungano wa timu bado Simba nadhani kwa pointi hiyo wenyewe Yanga wako mbele yao kwenye muunganiko wa timu.
Hivi karibuni Yanga imeonekana watu wengi wakisema kwamba imekosa ule moto wake ambao tunaufahamu, vipigo vile vya mbwa mwizi 4, 5. Wameanza kwa namna tofauti sana katika msimu huu, na hili pengine ndio linalofanya watu kuonesha hata hii derby inawezekana kabisa ikawa 50-50. Lakini wakati huo huo pia Simba ametoka kusuluhu hivi karibuni, na pengine kusuluhu kwake inaweza ikawa advantage kwa Simba kujitathmini, kujiona kwamba wapi kuna madhaifu, au inaweza ikatengeneza hofu. Hii unaionaje hii ya kusuluhu kabla ya kukutana na mtani?
Nadhani upande wa Simba hapo ni mawili sasa. Ni namna gani wenyewe wachezaji watakuwa wameichukulia ile mechi ya Coastal kutokea yale matokeo. Wakichukua pale kwamba kupata somo inaweza ikawapa motisha zaidi kwenye mechi kuelekea mechi ya Yanga.
Lakini ile mechi ikawa kama imewazoofisha pale, kukosekana ile motivation kwamba sasa kuchukua ile kama ni changamoto, kwa nini tumesare, inaweza ikawa ni mwiba mkubwa sana siku ya kesho.
Utakao wachoma vibaya mno.
Lakini upande wa Yanga nadhani labda hii swala la magoli mimi naweza nikasemea kwamba tayari hata uliangalia hata mechi wanazo mechi wanazoshinda moja ngapi, yani tayari wachezaji kichwani mwao wanaamini kwamba tunatakiwa tushinde, ile pressure ya mashabiki. Nadhani ile inafanya hata wachezaji wakose sana magoli. Kama mimi nimeangalia mechi zote hizo wanazoshinda moja, kwanza ile Ken Gold, nafasi nyingi za magoli zinakosekana kwa sababu ya kutulia, kwa sababu wanaamini kwamba hawa tutakiwa tuwafunge nyingi. Sasa ile wakiingia nayo kwenye derby itakuwa mbaya zaidi, lakini wakiamua kwamba kwenye derby tukaamua ile issue yetu ya magoli ikarudi, tunaweza tukaongea mengine derby ya kesho. Unaweza kukuta ikawa ina magoli mengi sana. Kama Yanga wakaamua tu kutulia, wakacheza kwa nidhamu, wasiende na ile idea kwamba sisi tunatakiwa tushinde kuanzia 2, 3, 4, nadhani itakuwa ina makubwa sana derby ya kesho.
Nilimsikia shabiki moja nguli kindakindaki wa muda mrefu, sitaki kumtaja jina, lakini alisema jana kwenye chombo kimoja cha habari, alikuwa akihojiwa, akasema kwamba Simba tukipoteza mchezo dhidi ya Yanga ubingwa tumeukosa. Akakazia kwamba hakuna timu nyingine ambayo itakayomsumbua Yanga, tukishindwa sisi na tayari tumesha suluhu, basi ubingwa tumekosa. Lakini ni mapema sana, na ikumbuke kwamba huu ni mzunguko wa kwanza. Wewe kama kocha, kama mwalimu, kama mtaalamu wa mpira, hili kwako unalionaje?
Mimi nadhani kwa kubwa kwamba kwa mfano Simba akipoteza game ni rahisi sana kutoka mchezoni kwa mechi zilizobaki, tofauti na Yanga. Kwa sababu Simba ametoka kupoteza mfululizo derby na Yanga. Kwa akija kupoteza hii tayari hata imani, hata ile motivation ya mechi zingine tayari timu itakuwa chini.
Confidence inapotea.
Lakini Yanga ni kuhakikisha kwamba Yanga anaweza kapoteza mchezo wa kesho na bado akawa kwenye piki yake ile ile. Lakini tofauti na Simba. Ndio maana huyu aliongelea kihivyo kwamba Simba wanaamini kwamba inawezekana tukishindwa kumfunga sasa hivi mtani, basi sidhani kama nafasi hiyo itatokea. Kwa hiyo ile confidence ya kucheza zile mechi zingine lazima itakuwa ngumu. Lakini kitaalamu bado ligi bado. Mtu yeyote anayepoteza kesho ana uwezo wa kuwa bingwa.
Ligi bado.
Lakini tunakuja kwamba ili uwe bingwa lazima umfunge yule unayegombania ubingwa. Sasa unataka ubingwa, unakuja unapoteza na mtu ambaye mnang'ang'aniana ubingwa. Kwa hiyo hapo lazima
Lakini tuliona Yanga msimu uliopita pia alipoteza kwa Ihefu, ingawaje kwenye mzunguko wa pili Dar es Salaam alimchapa goli 5.
hiyo inawezekana.
Kwa hiyo kumbe inawezekana timu nyingine yote ikaja kumchallenge, ingawaje nadra sana kufikiri hivyo.
Inawezekana. Inawezekana. Sasa
Lakini wakati huo pia tunaona bado kuna tambo nyingi za hapa na pale. Simba walikuwa wakihangaika kupata mshambuliaji, sasa hivi wana Leonel Ateba ambapo anaimbwa kwelikweli kwenye midomo ya watu, na yeye mwenyewe pia amejinasibu hivi karibuni akiwa anahojiwa na waandishi wa habari amesema kwamba hataki kujua Yanga wana kikosi gani cha ulinzi, hataki kujua chochote, lakini anachotaka kujua yeye na kuwaambia watu kwamba lazima atawafunga Yanga. Hii kitaalamu imekaaje? Kwamba
labda kwa kauli yake aliyoiongea kwa upande mmoja mshambuliaji, yani mchezaji vile unajipa confidence kwamba naweza kucheza, unaamini kwamba kweli naweza nikacheza na akafunga. Lakini kwa upande wa pili unatengeneza tension hata mabeki na wenyewe waanze kukuangalia kwamba yule kwa inaweza
haiwezi kawa tension ya kumlinda zaidi sasa.
Sasa hapo ni mawili, inaweza ikamharibu au ikamtengenezea tena kujiamini. Kwa mfano kama hivyo jiamini hivyo, tayari hata wapinzani wanaanza kuwaza usicheka mpaka amesema hivi, yani tayari na wenyewe watakuwa kwa hapo kuna impact mbili, inaweza ikawa positive ikambeba au negative sasa ikawa kinyume kwake, akaperform vibaya, watu wakaanza kumnyoshea vidole kwamba si alisema hivi. Ndio maana unakuta kuna wachezaji wengine wanaamua tu kuwa professional, anampa uwezo tu mpinzani, wapinzani wako vizuri, labda mabeki, lakini nitajitahidi.
Wako vizuri kama ambavyo ameongea Maxi Mpia Nzengeli, nilimsikia akitoa heshima kubwa sana kwa Simba kwamba ni timu nzuri na yeye anafanya jitihada, lakini hajioni kama yeye ni bora sana kiasi cha kwa hiyo kitaaluma
Ile sasa kuliko kweli. Ile sasa kitaaluma ile mimi hata wachezaji wangu huwa nawaambia vile, yani jaribu kuwa appreciate mpinzani, afu utacheza bila pressure. Ila tayari ukishasema lugha kama zile inaweza ikakupa wewe mwenyewe pressure.
hususani kwenye derby kama hii ambayo ina pressure kubwa.
Ndio hivyo nimesema, lakini kwa upande wa pili asilimia chache inaweza ikawa ni faida kwamba mchezaji unaona kabisa kwamba mchezaji kweli huyu anajiamini.
Lakini vipi ikitokea anakosa goli ambalo watu wanaona kabisa ilibidi afunge, alafu amezungumza hayo maneno
Sasa hapo ndo impact ya kauli yake. Sasa hapo ndo tutakuja kujua hapa sasa itakachotokea, kwa sababu baada ya mechi tutajua ile kauli yake ilikuwa ni positive au ndo ilikuwa mwiba kwa upande wake mwenyewe.
itakuwa mwiba huo. Nilimsikia shabiki mmoja wa Simba anasema kwamba yule kocha mweusi wa Yanga yule ana roho mbaya sana. Anasema yule ukiona mambo magumu Gamondi anaenda, yule jamaa anasimama, wakikaa pamoja hivi Mpira unabadilika. Hili huo unaliona wewe?
Sasa ile yawezekana kwamba labda walimu anakuja kumkumbusha jambo kufanya. Inawezekana hiyo kwa sababu msaidizi.